Mimi kuchaguliwa mchezaji bora najisikia faraja sana, kwa sababu ni kitu ambacho sikukitegemea, japokuwa mtu anacheza vizuri ili ufanikiwe katika maisha ya mpira, lakini sikutegemea. Kilichonipa hamasa mpaka nifikie hapa nilipo sasa ni mwalimu wangu ambaye alishawahi kunifundisha tangia nipo mdogo, anaitwa Rashid Mukati hasa. Ndio timu ambayo nilianzia tangia nipo mdogo, inaitwa Shane Rangers. Ushauri wangu kwa wachezaji wenzangu, wasikate tamaa, kwa sababu naamini ukicheza vizuri utaonekana, na kwa sababu wanaotazama ni wengi, kama unakosea watu wataona, kama unapatia pia watu wataona. Ligi ya sasa hivi kiukweli na changamoto, kwa sababu timu zote yani zinajitahidi zicheze vizuri na kila mtu alijipanga kwamba afikie malengo yale ambayo alikuwa ameyaweka. Kwa hiyo kufikia kukutana na timu nyingine ambayo usitegemee, yani haikuwa rahisi hasa yani kwa mtu, yani kwa timu kupata ushindi kiurahisi, kwa sababu kila timu ilikopo inatamani yani ipate ushindi, kwa sababu ligi in short ligi ni ngumu. Mchezaji ananivutia ni Santi Cazorla. Anafurahi sana anapocheza, yani anapopiga pasi, huwa anaenjoy sana anapocheza. Mwanamke sijaoa, yani sijaoa yani short. Yani ni changamoto kubwa ambayo wameiweka, ambayo kila mchezaji naamini anatamani kuwa mchezaji bora wa kila mwezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri sana yani ambacho kila mchezaji atapambana na atatamani kwamba unapocheza vizuri, mimi naamini utafika mtu mbali. Kwa hiyo kila mtu atatamani kuwa mchezaji bora wa kila mwezi. Kwa hiyo nashukuru na nashukuru sana kwa na faraja pia kwa kuwa mchezaji bora katika mara ya kwanza Vodacom kufanya hivyo, na mimi nimechaguliwa miongoni mwa wale wachezaji ambao wapo katika hao wachezaji bora. Kwa hiyo nashukuru sana.